Mahojiano na mazungumzo kuntu.
Alright, asante sana, na bila shaka taka tunazamia ndani ya bunge la maisha, mahojiano na mazungumzo kuntu. Tafadhali producer Voke, naomba ukam this other side unisaidie na kalamu. Producer Voke, tafadhali nisaidie na kalamu. Na kama ulivyosikia ndani ya studio zetu asubuhi ya leo tutakuwa naye Fredrick Okango ambaye ni Azimio Secretary Political Affairs. Bila shaka tutajadili mengi tu na yale ambayo yanajiri katika taifa letu. Good morning, Fredrick.
Good morning.
Uko salama?
Niko salama, siku mingi.
Ah, siku mingi sana. Good to see you.
Nimepatikana.
Karibu sana. Alright,
Japo wanasema mambo ni mengi, muda mchache.
muda mchache, Kabisa, na nafikiri Tukizungumzia masuala mengi, tumeona mengi sana yamejiri katika taifa letu.
Tutajaribu.
What do you make of whatever is going on?
Asante sana mwenzangu.
Alright, kalamu ndo hiyo hapo, Mr. Frederick.
Asante, nashukuru sana.
Karibu sana.
Tuko katika njia panda niseme kama wa Kenya. Lakini wajua, vile vile wanasema kwamba wakati kuna shida pia kuna suluhisho. Mimi mwenyewe nikitazama mambo ambayo yanaendelea, nina imani kwamba kuna sababu. Kwa sababu wananchi walienda katika uchaguzi wakachagua wale viongozi waliopenda. Hao viongozi ndio wanaofanyia kazi kwa sasa. Lakini kama kuna changamoto, basi sisi sote kama Wakenya inabidi tuchangie kwa kutoa suluhisho. Nikikupa tu mfano. Kuna huyu rafiki yetu ambaye anaitwa Gachagua. Ukinikubalia niseme aliyekuwa naibu wa rais. Kwa sasa ametimuliwa. Jana unaona akiwa pale kanisani anaimba zile nyimbo ambazo pengine inaashiria yale yanayomkumba. Kwa mfano anasema "Hide me where enemies cannot find me." Yani Mungu nifiche pahali ambapo maadui hawezi nipata. Vile vile anasema ati "Trust the Lord in your journey." Yani amini Mungu katika safari yako. Inakuonyesha pahali ambapo tunaenda. Vile vile tumekuwa na shida. Wananchi wamesema hawataki mambo ya Adani. Wananchi wamesema hawataki mambo ya SHIF, mfumo mpya wa afya. Wanasema hawataki ule mfumo wa elimu, ile ya model ya university. Uliona juzi vijana wamejaa pale KICC wakitafuta kazi kwenda kule Katari na mambo mengi tu. Yani inakuonyesha kwamba tuko katika hali ambayo hatujajipata kama nchi. Kwa hivyo ni wakati ambapo sisi kama wananchi tujiangalie na tujue kwamba tutatoka hapa vipi, kwa sababu kama kuna shida na sisi ni wananchi na sisi ndiyo tulichagua serikali, uwe ulichagua ulipigia Ruto ama hukumpigia kura, lakini huko katika nchi hii inakubidi utoe suluhisho la kudumu ambalo litawezesha wananchi wengi kupata zile ambazo wanahitaji.
Alright.
Naam.
So nafikiri mahali ambapo tumefikia na kwamba this is the first time, Mr. Frederick, ambayo inatokea katika taifa la Kenya kwamba a deputy president has been impeached. But bado akona nafasi nafikiri kwa mahakama kuangalia itakwenda kinamna gani. Ilikuwa sawa kumfikisha Gachagua hapa?
Mwenzangu, mimi nitakuambia ukweli. Kwa sababu katiba ya Kenya tulionao inaorodhesha wazi jinsi ya kumtoa afisini mfanyikazi wote wa umma. Rigathi Gachagua ni mfanyikazi wa umma. Lakini hakuna mtu anaishi humu nchini ambaye hajui yale ambayo Gachagua alikuwa anazungumzia. Mara nyingi mimi sipendi kuzungumzia mambo ambayo yako kotini. Lakini kuna ukweli ambao lazima niuzungumzie. Rigathi Gachagua alituambia hii Kenya ni ya wenye hisa. Akatuambia wale wenye hisa ni wale ambao waliwapigia kura. Mimi mwenyewe najua mimi sikumpigia Ruto kura. Unajua? Kwa sababu Mimi ni kijana wa baba na Kalonzo, ushaona?
Kwa sababu ulikuwa Azimio.
Kwa hivyo hakuna vile ningewapigia kura. Lakini naamini wakati tulitoka katika uchaguzi tukaja tukakubali kwamba basi mambo yalienda jinsi yalivyoenda. Sasa tuwe na Kenya moja, tusonge mbele. Huyu Rigathi Gachagua akaja akatuambia Ati yeye ameweka mitego kule State House, hakuna mtu ataingia, hata Raila ataingia. Akatuambia ati hii Kenya ni ya wenye hisa, sisi ambao hatukuwapigia kura, sisi hatuna chetu. Akatuambia yeye ni mtu wa mlima na hakuna mtu ataguza mlima, ati yeye sasa yeye ni kiongozi wa mlima, bali sio kiongozi wa Kenya.
No, I knew. Ni kile alikuwa anajaribu kusema Mr. Frederick ni kwamba, I mean, kila mtu ako na kwao.
Kila mtu ako na kwao.
Everyone must have a belonging.
Wewe uko na kwenu, lakini usiweji nikaja kama kiongozi wa kitaifa huyu Rigathi, huwezi ukaja kila siku unatuimbia kwenu na wewe ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Wale ambao hawatoki kwenu watafaidika vipi? Ukiwa unaenda pahali unasema sisi watu wa mlima, sisi wao watafaidika vipi? Unatia watu hofu kwamba pengine siku zijazo ukiwa rais basi huenda ukatutupa nje. Ndio maana yule mbunge Mutuse mimi nampigia namzulia kofia kwa sababu alikuwa mjasiri, akatumia katiba kipengele cha 145, 150 na akapeana hoja na sababu za kutaka kutimuliwa kwa Gachagua. Bunge la Kitaifa, wabunge takriban 282 wakasema wanaunga mkono kutolewa kwa Vile vile.
Apparently, Mr. Fredrick Mr. Fredrick Okango, apparently looks like kuna pesa ili exchange hands.
Mimi sijui, yawe ni madai. Na wale wajua sheria nasema yule anayedai lazima athibitishe. Seneti vile vile watu takriban katika hoja moja tu watu wabunge wajumbe takriban 53 kupitia ile madai ya shareholders wakasema Gachagua hawataki Gachagua kwa sababu mambo yake ni machafu, anatenganisha Wakenya. Ushaona? Akatolewa. Sasa huyu bwana ako kotini, tunamtakia mema, lakini ijulikane kwamba kwa sababu ni wakati wa kwanza, mara ya kwanza kumtimua, itakuwa funzo kwa wale wengine. Hata kama ni Okango atakataka kuwa naibu wa rais siku zijazo, atajua kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Riggy G, alitoa maneno machafu, akatimuliwa ofisi kupitia conduct yake ambayo haikuambatana na matakwa ya katiba.
Alright. Lakini kusema kwamba hii ni serikali ya I mean, kwa upande wa shareholding na nafikiri it's inaeleweka Mr. Fredrick Okango, na nafikiri you where you sit unajua ya kwamba wakati ambapo munaenda kwenye maswala ya kisiasa lazima kila mtu ata bargain. But basically that is what the impeached deputy president was saying.
Wajua
Na nyinyi mlikuwa na serikali yenu ya kwa upande wa Azimio. Kile ambacho kilijiri ni kwamba tukiingia huyu atapata hiki, huyu atapata hiki, huyu atapata hiki. You know that is what is happening, Mr.
Hayo kisiasa ni makubaliano.
Fredrick Okango.
Watu wanaandikiana kupitia ile tunaita deed of agreement. Yaani Mungu akitujalia tungependa tuwe na serikali ambayo inaunganisha Wakenya, government of unity. Lakini yale ambayo tuliambiwa na Rigathi hayakuwa kuunganisha. Wewe umechaguliwa kama naibu wa rais, ukakula kiapo na kiapo na ukule unasema nitatetea katiba ya Kenya na nitafanya jinsi katiba inahitaji nifanye. Kisha baadaye katika ofisi yako umeajiri watu kutoka kabila lako, watu takriban 400 na ushaona kutoka kabila lako na ulikula kiapo kuunganisha Wakenya. Pili, unatuambia ati kila kitu ambacho kinafanyika lazima ianzie na imalizie kwenu. Wewe hata kama uliweka sahihi kwa maktaba ya kisiasa na unafanya haya, jameni, jameni, tuseme ukweli. Mimi nashukuru sana Wakenya ambao wanapinga ukabila. Mimi mwenyewe nakubaliana na wale ambao walisema hiyo mlima ni Kenya na watagusa. Kugusa mlima sio shida, sio makosa. Mimi nikitembea mlima nimegusa mlima. Kwa hivyo Rigathi anatuambia ati sisi ambao hatutoki mlima Kenya tusiingie mlima, ati sisi ambao hatutoki mlima Kenya tusizungumze mambo ya mlima. Ndio maana anasema mbali na yale yote ambayo madai yalitolewa, kwa mfano wanasema huyu alitisha wafanyikazi wa umma, alimkosea rais heshima, mambo kama mambo mengi, lakini la muhimu ambalo lilinigusa mimi kama Mkenya ni jambo la shareholders, kwa sababu Kenya is a sovereign state. Kenya is not a shareholder state. Kenya yani ni nchi ambayo kila Mkenya anahitajika kujihisi huru na Mkenya. Ndio maana sisi tunasema huyu Rigathi, kutokana na hayo yote, kama kuna kosa moja ambayo Wakenya wote wanakubaliana, ni kosa la shareholding. Hayo mengine atashughulikia, lakini makosa ya shareholding ambayo ndio ilimtoa. Ukumbuke kwamba katika katiba zile madai zote moja tu ndio inaonekana ilimfurusha na ni hilo hoja la au madai ya shareholding.
Ya shareholding.
Naam.
Hiyo ndo unaona kwamba ilikosanisha wawili hawa.
Sijui walikosania wapi kwa sababu wamejuana. Wamejuana. Wajua wanasema, Waswahili wanasema Waislamu wanajuana kwa Kwa vilemba.
Kwa vilemba.
Wamejuana jinsi walivyopatana, wakaingia katika hiyo ndoa, wakaenda wakachaguana, lakini sisi kama wanaotazama na Wakenya tunaangalia madai yaliyopelekwa bungeni, mojawapo ikiwa shareholding. Yale kama kuna pahali walipigana. Wajua juzi nimeshangaa sana, Solomon. Eti huyu aliyekuwa naibu wa rais anatoka pale hospitalini, anaita wanahabari, anasema ati rais wa Jamhuri ya Kenya alitaka kumuua, ati alituma wale agents wa NIS kumwekea sumu. Na wewe bado unaenda kotini ukitaka urudishe ofisini. Tayari umekosana na mdosi wako, ukatoa madai kwamba kuna serikali ya Kenya ambayo unaifanyia kazi ilitaka kukuua. Mbona uko kotini? Mbona uko kotini? Na, tuseme kwa mfano tu, Rigathi, Mungu amsaidie, koti imrudishe. Atakaa kwa ile cabinet meeting aje na Ruto? Atakaa kwa ile cabinet meeting aje na Mutua, Alfred Mutua ambaye aliidhinisha mapendekezo haya?
Mr. Fredrick Okango, Watu hukosana na watu hupatana.
Watu kosana na watu hupatana, lakini mnapokosana unapiga breki kidogo, unaangalia tulikosana wapi na kwa sababu gani. Huyu jamaa kila mara, jana alikuwa kanisani, ulisikia maneno akasema mlima Kenya inajipanga, ni watulivu, hawataki vita, lakini itafika pahali wataamua na hao wana Ngoja kwanza, anasema ati wao huwa mara nyingi wanasamea lakini hawasahau.
Na tumuombee rais.
Alafu ana kejeli tu, anampiga vijembe ati huyu rais anataka wisdom, tumwombee. Mambo machafu kanisani.
No, lakini kama ni ukweli ni ukweli. If the president needs to be prayed for, lazima aombewe.
Huyu Rigathi Kweli.
Na tumuombea kwamba he needs to get some wisdom to lead the country. Fredrick Okango.
Tunataka Ruto aombewe ya kiukweli. Wanasiasa wamwombee, wale mapasta wamwombee, lakini Rigathi siye mtu wa kusema hivyo, kwa sababu Rigathi ameaccuse Ruto kwa mambo fulani. Kama Rigathi anataka yeye pia kama Rigathi anataka Ruto aombewe, yeye mwenyewe aanze kuombewa, aache maneno machafu, akuje mbele ya watu aseme ni nini hasa iliwafanya wakosane na Ruto. Hajatuambia, anasema anataka kuuliwa. Unakumbuka juzi Ruto, sio juzi, wakati ambapo kulikuwa na shida humo nchini, wale vijana wa Gen Z wamejitokeza wakaleta shida nchini, wakaandamana. Ruto akajitokeza kama rais akasema, jamani vijana, nimewasikiza, mambo ni kama haya, mimi naomba tushirikiane. Yeye Rigathi kama naibu wa rais, msaidizi mkuu, akaita wanahabari kule Mombasa, akaweka bendera ya Kenya huku na bendera ya Jumuiya ya Afrika Mashariki huku, na akaweka microphone kubwa hata kushinda ya rais, na akasema ati yeye amejua nani alikosea, ni huyu NIS boss. Akasema alimpoteza rais, na yeye anakaa katika National Security Council. Mbona hayo madai hakuyasema katika National Security Council wakati walikuwa wanapatana? Mbona alingoja rais azungumze kisha mkosee heshima, alafu aende Mombasa kusema mambo yake? Ndio maana sisi tunasema tungependa kuona rais na naibu wake ambao wanafanyia Wakenya kazi, ambao wanashikana, ambao wanaheshimu kushirikishwa kwa wananchi wote. Na ndio maana tunasema Rigathi lazima aende nyumbani.
Mr. Fredrick Okango, unasema haya kwa sababu you guys mumeenda kitandani na serikali. You guys have gone to bed With the government.
Wapi? Wapi? Kitandani wapi? Mimi nalala kwa kitanda changu.
Si mko na broad based government?
Ukisema mko na sisi wakina nani?
Azimio.
Sasa sikiza ndugu yangu. Rais wa Jamhuri ya Kenya Ako na haki ya kuunganisha Wakenya. Rais wa Jamhuri ya Kenya ako na jukumu ya kikatiba ya kuhakikisha kwamba Wakenya wote wako sawa, wamepata nafasi sawa kijamii, kiuchumi na kisiasa. Hilo ni jukumu lake. Wakati ambapo rais alionelea kwamba ni vizuri au ni vyema ashirikishe Wakenya kutoka mrengo wa Azimio, hasa wa ODM, ilikuwa kwa hiari yao. Oparanya aliteuliwa kama waziri. Opiyo Wandayi waziri. Ali Hassan Joho waziri.
Waziri.
Vile vile Askul waziri. Kwa sababu aliona wao ni watu ambao wako na tajriba na uzoefu wa kisiasa na kikazi na angependa kufanya kazi nao. Uliona Raila akiwekwa waziri? Uliona Kalonzo akiwekwa waziri? Hao ndio viongozi wa Azimio. Kwa hivyo
Mr. Fredrick Okango, kilichopo ni kwamba ikiwa nitachukua watu wako niwaeke serikalini, I mean,
kwa sababu wao watu wako ni wa Kenya na wako na nafasi sawa. Ndio maana tunasema yule jamaa alikuwa anatuambia ati Kenya ni nchi ya hisa, ajue kwamba rais angependa mambo ya hisa, akaleta watu ambao hawakumpigia kura. Kwa kweli, Ali Hassan Joho hakumpigia Raila, hakumpigia Ruto kura, ampigia Raila.
It's a secret ballot, it's a secret ballot, lakini Fredrick Okango.
Oparanya hakumpigia. It's a secret ballot, lakini kweli useme walimpigania Raila, walimpigia debe Raila. Kwa hivyo inaonekana hao kwa kupiga kura walitangaza wazi wao wanampigia Raila, na Ruto akaona ni vizuri ajumuishe wale watu. Ndio maana mimi hapo namheshimu kwa sababu wewe unafanya kazi na wale ambao wakupigia kura, lakini kwa sababu unaheshimu, uko na jukumu kama rais kujumuisha Wakenya pamoja, akawaleta pamoja. Wewe umesema mambo ya broad base, wacha nikwambie. Wajua, wakati ambapo kuna shida lazima upate suluhisho. Kulifika wakati ambapo William Ruto akagundua kwamba usaidizi ambao anauhitaji wakati wa shida ni usaidizi ambao itatoka kwa mtu ambaye alidhani ni adui wake, ambaye alikuwa anaita Raila. Na Raila kwa sababu yeye ni Mkenya mzalendo, yeye ni Mkenya ambaye ameona mengi, na yeye ni kiongozi ambaye amejua Wakenya wanafaa kukaa pamoja, akasema liwe liwalo. Kama kuleta watu wangu kushirikiana na Ruto itasaidia kuleta utulivu, liwe liwalo. Ndio maana leo tumekaa katika hii tunazungumza, pengine tungekuwa hapa. Mimi namshukuru Raila Odinga sana kama kiongozi wangu, namshukuru Ruto sana, nashukuru hata Kalonzo kwa sababu yeye pia ni kiongozi mtulivu, hajaleta shida. Lakini huyu ambaye tunamzungumzia, ambaye ametuambia ati anataka kurudi kwa ofisi na fujo, ati kwa sababu ametimuliwa kwa madai ya kukosa kuheshimu katiba, huyo lazima aende nyumbani.
Alright.
Naam.
Na tukiangazia haya yote ni kwamba kwenye muungano wenu wa Azimio, Bwana Fredrick Okango, ukiwa wewe ndo katibu katika masuala ya kisiasa, political affairs katika muungano ule wa Azimio, It is ya kwamba Azimio is headed sijui wapi, manake ukiangalia huku kina Eugene Wamalwa wanasema kwamba sisi we have settled for Kalonzo Musyoka ikitakapofika mwaka wa 2027.
Kweli kabisa.
Yeah, ndivyo ilivyo.
Sikiza. Azimio la Umoja wa Kenya ni chama cha kisiasa. Na katika chama chochote cha kisiasa kuna hisia mbalimbali. Lakini sisi tunaheshimu kwamba tuna uongozi. Katika Azimio la Umoja One Kenya, wajua Raila Amolo Odinga ndio bado ndiye kiongozi wa Azimio.
Wanasema alitoka Azimio.
Ngoja, alitoka lini? Umeona barua ya kutoka? Amesema, uliona taarifa ya habari? Haja, Raila ndio kiongozi. Na vile vile Kalonzo ni mmoja wapo wa principals. Eugene ni mmoja wapo wa principals. Na nikwambie, kwa sababu tunaelewa kwamba katika siasa lazima ujipange. Yale ambayo yanafanyika, wale viongozi wa kina Kalonzo wanajipanga. Na kila mtu, Kalonzo wako na azma ya kutaka kuwa rais. Raila hajasema Ruto ndio atakuwa rais wa 2027. Hajasema. Hajasema Kalonzo hatakuwa. Wewe unajuaje hata huenda siku moja au siku zijazo Ruto, Raila na Kalonzo watakuwa pamoja? Umejuaje? Mungu ndiye amejua. Kwa sasa Waswahili wanasema kila mwamba ngoma fanya nini? Hujivutia Kwa hivyo sisi tunaamini kwanza la muhimu ni umoja wa Kenya.
Huvutia kwake.
Ikiwa tunapiga siasa, Kalonzo hujamsikia Kalonzo akitusi Ruto.
Hujasikia Ruto akitusi Kalonzo kwa sababu hao ni viongozi wenye busara, viongozi ambao wamejua tunacheza siasa lakini tunaheshimiana. Kwa hivyo kama kuna makosa, Kalonzo wako na haki ya kumkosoa Ruto. Kama kuna makosa, Ruto wako na haki ya kumkosoa Kalonzo. Lakini Raila Amolo Odinga yeye alituambia, watu wangu, mimi niko na azma ya kuwa mwenyekiti wa African Commission. Kwa hivyo mniwachie nafasi niende nitafute kiti ya AUC. Na kwa yeye kuwa mwenyekiti lazima aungwe mkono na serikali yake. Serikali yake ni Kenya. Kenya inaongozwa na nani? Ruto. Kwa hivyo ilibidi Raila aungane na Ruto kwa nia ya kutaka kuwa AUC.
Na Ruto.
Unaona? Kwa hivyo mtu asije akasema ati oh, sijui broad base, sijui nini. Hakuna. Sisi tumejua ikiwa Ruto anataka tumsaidie kufanya kazi, tutamsaidia pale ambapo tunaweza. Pale ambapo hatuwezi hatutamsaidia. Lakini inaonekana Wakenya washagundua kwamba kitu kimoja ni muhimu kutengana. Na ndio maana mara nyingi unasikia akiuliza, mnataka tuungane ama tutengane? Wananchi wanamjibu, tungependa tuungane. Lakini haimaanishi kama kuna kosa, kasoro hatutarekebisha. Nikupe mfano. Kwa sasa Solomon, kuna jambo ambalo linaendelea, mfumo wa afya. Wajua hata sisi ambao ni wanaazimio tunasikia uchungu.
Kwa nini tena?
Hata wale ambao ni watu wa Kenya Kwanza wanasikia uchungu kwa sababu mfumo huo haujaeleweka. Inaonekana unaenda hospitalini unaambiwa tunatoka kwa NHIF tunaenda SHIF. Hakuna pesa, kuna pesa. Haya, kuna mambo ya corruption bado mingi. Kuna mambo ya Adani watu wa Kenya hawajakubaliana. Kuna mambo ya public participation Wakenya hawajakubaliana. Lazima tuzungumze. Haimaanishi tunamkosea heshima Ruto. Inamaanisha tunajaribu kumsaidia ili Wakenya wapate haki yao ya kikatiba. Kwa hivyo tutashirikiana hivyo hivyo hadi wakati ambapo itaonekana wazi, itajulikana wazi kwamba hapa ndio tunaenda kisiasa. Na siasa huwezi jua, huwezi jua mambo Mambo ni mengi wanasema mambo ni kangaje enda akaja.
Mambo ni mengi. Very true.
Unajua? Kwa hivyo sisi kwa sasa miaka 3 tulizonazo kabla ya uchaguzi ujao, tungependa kuona nchi ambayo imeshikamana. Tungependa kuona serikali ambayo inafanyia wananchi kazi. Na serikali hiyo tutaunga mkono iwapo watafanyia wananchi kazi. Pili, tungependa kuona viongozi ambao hawana maneno machafu, viongozi ambao hawatenganishi watu, viongozi ambao wanaunganisha watu. Vile vile tungependa kuona bunge ambayo inatunga sheria ambazo zinasaidia mwananchi wa kawaida. Ushaona? Hatutaki kuona watu ambao wanataka kuongezea muhula wa rais. Hatutaki bana. Hatutaki.
Na nilikuwa nataka tujadili hilo swala. Mr. Fredrick Okango ambaye tuko naye ndani ya studio zetu. Nakumbuka Mr. Fredrick Okango ndo katibu wa masuala ya kisiasa katika muungano wa Azimio. Term limit tuongeze kidogo.
Wacha nikwambie. Mimi huyu Cherargei ni rafiki yangu sana. Na Cherargei amejua kuna mambo muhimu ambayo yanaendelea humu nchini. Lakini kwa kizungu tunasema kuna ile divisionary tactics. Cherargei amekuja na mswada wa kuongeza term limit wakati ambapo kuna mambo muhimu. Kuna mambo ya SHA, kuna mambo ya kuimpeach deputy president, kuna mambo ya Adani, kuna mambo ya watu hawana kazi, kuna mambo ya education model. Ndio analeta hili jambo ili Wakenya wasahau yale ya muhimu. Na ujue katiba ya Kenya vile vile inatuambia rais hatahudumu kwa zaidi ya mihula miwili, kila mhula miaka 5. Wewe nikuulize leo, ukibadilisha katiba ukaleta mtu kama rais awe anahudumu mihula miwili ya kila mhula miaka 7, unampa nafasi ya kukaa katika ofisi miaka 14. Na sio yeye peke yake, wajumbe, MCAs, gavana, wale wote waliochaguliwa. Anaweka hivyo kwa sababu angependa uungwaji mkono na wale wajumbe wakiwa wanaongeza. Mimi namwambia Cherargei, wewe wacha upuzi, kwa sababu Wakenya hiyo sio la muhimu. La muhimu hiyo sio important sasa hivi. La muhimu sasa hivi ni Wakenya wanataka kujua watoto wao wanaenda shule vipi. Wakenya wanataka kujua afya, mfumo mpya wa afya, watawezaje kuenda hospitali?
Umeuita upuzi.
Kuna watu wako na saratani.
Umeuita upuzi.
Na upuzi. Huu ni upuzi. Mambo ya Cherargei ni upuzi. Hayahitajiki. Hayaeleweki. Wewe unaongeza muhula na watu wako katika harakati ya kupunguza.
Unafikiri kuna mtu labda amemtuma?
Mimi naona kuna mtu amemtuma. Huyo mtu simjui, lakini kuna mtu amemtuma. Unakumbuka Ruto alipinga hayo madai, akasema hayo ni maneno gani? Sisi Azimio tukapinga, tukasema hatutaki. Wale wajumbe wetu wa seneti, wakina Sifuna, mimi nawashukuru sana, wakasema mswada huu watauangusha asubuhi. Wale wajumbe wetu katika bunge la kitaifa wakasema, wakina Opondo Kaluma, watauangusha asubuhi. Inaonekana wewe, ni kwacha nikwambie, wakati Wakenya waliulizwa walete maoni yao kuhusu mswada huu, takriban watu 250,000 wakamtumia ujumbe yule clerk, wakamwambia tupilia mbali. Ule clerk amekaa katika ofisi yake, anaangalia email, anafanya ting, reject, ting, reject, ting, reject. Inamaanisha Wakenya washajua bana. Wakenya ni werevu, hakuna wajinga tena. Wakenya wamesema hawataki mswada wa Cherargei. Lakini pia tuseme kuna mambo pale katika mswada nimeusoma. Anasema anapendekeza kubuniwa ofisi ya Prime Minister, yani waziri mkuu ambaye atateuliwa na rais kutoka wabunge. Vile vile anasema anataka kupendekeza kuwapa maseneta nguvu hasa katika mambo ya oversight. Na vile vile anasema kuna zile mambo ambayo kwa sasa hayajulikani ni nani anafanya, ni seneti ama bunge la kitaifa, angependa kuyaweka wazi. Kuna mambo mazuri zingine pale, lakini Wakenya hawaangalii hayo, wanaangalia ile la muhimu. Na la muhimu na lengo la hiyo mswada ni kuongeza term limit. Tumewajua. Tumewajua.
Mmewajua.
Hatutakubali.
All right.
Tumekataa.
What do you make of Ruto's presidency? There's a lot of things ambazo zinaendelea, Mr. Fredrick Okango.
Ni takriban miaka 2 tangu Mheshimiwa William Ruto aweke Biblia chini. Na Mheshimiwa William Ruto, daktari, alituahidi kwamba atafanya awezayo kuhakikisha kwamba Wakenya wamefaidika na maendeleo. Lakini vile vile kama serikali zilizopita, kila serikali iko na changamoto yake. Mimi naona kwa sasa kuna changamoto na Mheshimiwa William Ruto ashakubali kwamba kuna changamoto na ameomba usaidizi na akasema yule yeyote ambaye ako na fikra za kuweza kuendeleza Kenya mbele, njoo tufanye kazi. Huyo ni mtu ambaye amekubali kwamba tunaweza kufanya kazi pamoja, tujenge nchi yetu. Kwa mfano, Mheshimiwa William Ruto wakati alipokuwa anapiga kampeni alisema atajenga nyumba za affordable housing kila mwaka 250,000. Kwa sasa sidhani kama amepita hapo, lakini amejaribu changamoto. Mheshimiwa William Ruto alisema atajumuisha wakina mama katika nyadhifa mbalimbali za uongozi. Akasema pengine awape asilimia 50 katika serikali yake. Ukiangalia vizuri ameweza kuwaweka pahali, lakini wengine bado. Kuna pahali bado. Mheshimiwa William Ruto alisema yeye anaposhika ushukani atahakikisha kwamba vijana wamepata kazi na wamejiendelea kimaisha. Bado kuna vijana wana kazi, hilo ni ukweli, lakini vile vile kuna wale ambao pia wamepata na kuna wale bado wanaendelea kutafuta. Kwa hivyo mimi ukiniuliza, tuko pahali ambapo hatukutarajia. Sisi wanaazimio tulikuwa na manifesto. Ikiwa itawezekana sisi wanaazimio kuleta fikra zetu na zile zake pahali ambapo inahitajika kuhakikisha kwamba Wakenya wamefaidika, basi kwa nini isifanyike? Basi kwa nini isifanyike? Na ndio maana watu wanaita broad based. Broad based. Yani unaleta watu kutoka pahali mbalimbali, wanakuja na fikra mbalimbali kwa minajili ya kuwezesha nchi kusonga mbele.
Broad-based government,
Ndio maana tunasema Kwa sasa umeuliza swali nzuri. Tangu William Ruto rais na Rigathi waingie, kumekuwa na changamoto. Lakini Mungu ni nani? Kama kulikuwa na kitu ambacho kina mvuruta nyuma, hasa katika ukabila, mambo ya ukabila, na inaonekana huyu Rigathi inakuwa analeta mambo ya ukabila, basi akamtoa. Tunataka kuona wiki tunaanza, huenda ile conservatory orders, natumia mambo haya carefully, huenda
Kwa sababu iko mahakamani, naam.
Kwa sababu kesho wanaanza kusikiza ile kesi ya kutaka kutoa hilo conservatory orders. Huenda yakitolewa, pengine tutakuwa na naibu wa rais mwingine mpya kwa jina Profesa Kithure Kindiki pengine. Na tukianzia hapo basi yeye tutaanza kumwangalia kwa makini. Yeye anakuja na nini? Ataleta mambo yapya na tutasonga vipi kama Wakenya.
Mambo gani?
Vile vile tunatarajia kama Wakenya, kwa sababu rais wa Jamhuri ya Kenya ako na nafasi ya kuibuni tena baraza la mawaziri. Tungependa kuona baraza la mawaziri ambayo inaonyesha uso au sura ya Kenya. Vile vile huenda akahakikisha kwamba wale ma PSS au ukisema makatibu, vile vile alete makatibu ambao wanaonyesha vile vile nyuso Sura ya nchi.
Sura ya taifa.
Na vile vile ukiendelea. Kwa hivyo tuko na nafasi nzuri. Mimi naona hizi miaka 3 zimebaki, pengine ndio Mungu alisema tutabadilisha hii nchi. Pengine na itahitaji wananchi ambao wako wakakamavu na watulivu. Itahitaji viongozi ambao wamejua wanachofanya, viongozi ambao ni watulivu, viongozi ambao hawana maneno chafu, viongozi ambao wametulia, viongozi ambao wanafanyia wananchi kazi, viongozi ambao wakipewa nafasi hawapewi nafasi ya kuiba, viongozi ambao wanapewa nafasi ya kuonyesha tajriba na kuonyesha uzoefu wa kazi na vile vile kushirikiana na viongozi wengine ambao wanafanya nao kazi.
Alright. Naona zimesalia kama dakika 6 tu hivi kabla ya kugonga mwendo wa saa 3 na ndani ya studio zetu asubuhi ya leo tuko naye Mr. Fredrick Okango ambaye ni secretary au kipenda ni katibu wa masuala ya kisiasa katika muungano wa Azimio la Umoja One Kenya. Wacha tuangazie, nafikiri umesikia hizi allegations, Mr. Fredrick Okango, ya kwamba we need to tax paka makanisa, tutaangalia pia sermon zao kabla ya kuhubiri. Are we going forward or we are going backwards to the hiyo wakati huo wa nyuma?
Mimi ni msema ukweli. Tunasema kulipa ushuru Tegemea.
Ni kujitegemea.
Lakini ile kwa kizungu inaita tax regime ambayo tuko nayo, kwa kweli kwa njia moja au nyingine linaumiza. Na ndio maana tukasema tunapopanua tax base tuangazie ni wapi tunaweza pata pesa za kuendeleza shughuli za nchi. Kama kanisa iko na nafasi ya kupata pesa hizo kihalali, basi tuzipate. Kama kuna pahali ambapo itafanya tax irudi chini, basi tuende hapo. Ndio maana mimi mara nyingi nasema kama nchi tumezijua, tusije tukakopa mpaka tukalipwa tukashindwa kulipa, lakini tuko na nafasi ya kupata fedha zetu humu nchini kupitia ushuru ambao inaeleweka, ushuru ambao ni nyepesi, na vile vile ushuru ambao tunaweza kuifanya kwa muda mrefu. Basi Rais wa Jamhuri ya Kenya akishirikiana na bunge aangazie nafasi zote ambazo zinawezekana kutoza ushuru ambayo wananchi wanaweza kupata maendeleo. Kwa mfano, wananchi wanasema, Solomon, wanataka barabara, wanataka maji, wanataka stima, wanataka afya nzuri na kadhalika. Hizi pesa za kuleta haya mambo yanatoka wapi?
Very true.
Wanakopa au ni kutoza ushuru? Wananchi wanasema, wamwambia Mheshimiwa William Ruto, usikope zaidi ya kushindwa kulipa. Mheshimiwa William Ruto akamwambia, sitakopa zaidi ya kutolipa, lakini nitakuja kwenu mniambie kuna pahali pa kutoza, tutoze kihalali tupate hizo pesa. Kama kanisa, Kama kanisa ni mojawapo ya mahali ambapo watatozwa ushuru kisheria na kihalali, basi liwe liwalo, Watoze.
Watoze. Alright.
Yeah. Mambo ni kama hayo bwana, kwa sababu tunataka barabara.
Silidhani ni serikali ya kanisa hii.
Serikali ya kanisa sijui, mimi najua serikali ya wananchi na wale wahubiri, wale wahubiri wasome Biblia. Katika Biblia kulikuwa na watoza ushuru walimuita Zakayo na wakaambiwa yeye Zakayo asije akatoza zaidi. Na pale vile vile kuna maandiko ya ushuru katika Biblia ambayo inasema vile vile kutoza ushuru inahitajika, lakini usije ukatoza zaidi.
Alright.
Zaidi. Kwa hivyo wale wanahabari wale wahubiri wamejua kwamba lazima walipe ushuru.
Wahubiri.
Mbona wao wahubiri vile vile wanataka maisha mazuri.
Cha Kaisari apewe Kaisari.
Wanataka Kaisari apewe Kaisari.
Alright, tukimalizia malizia Mr. Fredrick Okango, Mkenya anakusikiza asubuhi ya leo, zaidi ya Wakenya milioni 1 by the way, wanakusikiza na watapata hizi video kwenye mtandao wa TikTok.
Na tuko mbele pamoja.
Tuko mbele pamoja. Watapata hizi video kwenye mtandao wa TikTok pale. Zungumza naye, zungumza na ule Mkenya ambaye anakusikiza asubuhi ya leo.
Mimi nashukuru sana kwa sababu sisi Wakenya ni watulivu.
Alright.
Tumetoka mbali kama Wakenya, tukaja hadi leo tuko katika nafasi ambayo tunaweza kumtimua naibu wa rais kwa kukosa kuheshimu katiba. Tumemtoa kwa kukosa kuheshimu katiba. Tumefika wakati ambapo mahasimu wa kisiasa wanaweza kukaa katika meza moja wazungumze.
Wakaelewana.
Jameni wa Kenya, sisi tujiheshimu, tujipigie makofi. Na la muhimu, tungependa kuona Kenya ambayo inasonga mbele. Twajua tuko na wanasiasa, mimi nikiwa mmoja wao, lakini siasa tuweke kando wakati ambapo tuko na shida. Sasa hivi tuko na shida katika hii nchi. Shida ni vijana wana kazi, wakina mama hawawezi jifungua vizuri kwa sababu hakuna madawa, hakuna hospitali. Wale wazee wa Kongo wapati ile pesa zao, barabara hakuna, kuna mambo mengi, lakini tusije tukawachia wale ambao tunasema walichaguliwa ati ni mambo yao. Wajua walikuwa wanasema ati wape wape
Vidonge vyao,
wakimeza wakitema Sio shauri yao tena bana, ni shauri yetu.
Ni shauri yao.
Tunasema hapa ambapo tumefika lazima tushirikiane, tuje pamoja, tujenge nchi yetu. Uchaguzi utakuja mwaka 2027. Tutajipanga wakati huo. Kwa sasa nchi yetu inataka kuzama, tusije tukakubali watu wachache kuzamisha nchi ambayo tunakubali tumetoka mbali. Wale waliopigania uhuru walipolazwa, kwa sasa wanaangalia wakina Tom Mboya, wakina Jaramogi Oginga Odinga, wakina Kenyatta Senior yule Jomo wanasemaje, wakina Matiba, Martin Shikuku wanasemaje? Lakini la muhimu, amani, Amani, Amani.
Amani. Amani.
Naam.
Dakika ndo hizo imetimia saa 3 asubuhi. Tutakuwa tunampisha Victor Mulama tuletee habari za sasa. Mr. Fredrick Okango ambaye ni katibu wa maswala ya kisiasa katika muungano wa Azimio la Umoja 2027. Baba anasimama ama atakuwa ameenda AUC?
Mimi jinsi ninavyojua, Raila Amolo Odinga atakuwa kiongozi wa Afrika AUC Commission.
Atapata?
Mbona asipate? Mbona asipate? Mbona asipate? Na yeye ako na tajriba, ako na uwezo, ako na afya. Tunamtakia mema. Tunamwombea Mungu, Mungu akikubali basi ataingia. Lakini Kenya sisi tutaamua wakati huo. Kwa sasa tuko na kiongozi, tuko na rais, tuko na wapinzani wake ambao wanaleta mawazo mbadala wakina Kalonzo. Vile vile tunawatakia mema. Tunaomba tukisonga mbele tusonge kama Wakenya. Tusije tukasonga kama wa mlima ati wa Lake Victoria.
Tusonge kama Wakenya.
Sisi tukisema usiguze Lake Victoria, watu wakisema usiguze Rift Valley,
Usiguze pwani pia.
Usiguze pwani, bahari. Ushaona? Kwa hivyo inahitaji yule Mkenya mzalendo kuhakikisha kwamba mambo yote yameenda sawa. Asante sana. Na vile vile tunasema tuko mbele pamoja.
Asante. Tuko mbele pamoja.
Asante.
Mr. Fredrick Okango, always a pleasure having you, Mr.
Nashukuru. Nashukuru.
Fredrick Okango. Na bila shaka tumpishe Victor Mulama tuletee habari za sasa mwendo wa saa 3. Amesema mambo ya Cherargei ni upuzi.